Kwa kawaida wengi huwa kuna kawaida ya kwamba mtu anaandika malengo ya mwaka, na umezungumzia pia upande wa jitihada. Anafanya maamuzi kwamba mwaka huu nina malengo labda matano na nitayafanya yote, lakini jitihada inakuwa ni changamoto. Kwa upande wako sasa unafikiri kuna umuhimu wowote wa kuweka malengo?
Umuhimu ni mkubwa sana. Umuhimu ni mkubwa sana ukizingatia kwamba kisaikolojia ni kwamba yeyote chochote usichokipanga au kifanyi vizuri. Hata siku ukisema umeamka afu hujui utafanya nini, hiyo siku itaenda vibaya vibaya na muda wako utakuwa vibaya na utakuwa disappointed kwa sababu hakuna chochote ulichokipanga. Huwa akili inaitikia kile ambacho umekipanga.
Sawa, na uzoefu wako wewe sasa upoje katika kuweka malengo yako? Utupe experience kidogo.
Cha kwanza nina malengo mengi. Nikiangalia maana yake kuna maeneo makubwa matano ya kufanya kuweka malengo. Eneo la kwanza unaweza kuweka malengo kwenye kazi unaoifanya, unaweza kuweka malengo kwenye afya, afya yako binafsi amini. Unaweza pia ukaweka malengo kwenye familia na mahusiano, unaweza kuweka malengo pia kwa maana wewe ibada zako na Mungu nikimaanisha kiroho. Lakini pia katika fedha na uwekezaji ni muhimu. Kwa katika hayo maeneo matano lazima ujue kabisa nafanyaje fanyaje nifikie malengo. Kwa sababu wote ni muhimu, lazima ugusie. Ukiangalia eneo la fedha lazima ujue kabisa nina mpango gani katika huu mwaka niweze kupata shilingi ngapi at least kila mwezi au kila wiki. Kwa unaanza na malengo makubwa ya mwaka, unakuja unapunguza unaweka katika mwezi, unakuja unapunguza unaweka katika wiki. Lengo ni nini? Ni kwamba uyagawanye katika udogo ili uweze kuyafikia kwa haraka. Ila utakuta mtu kaandika malengo mengi kwamba anatamani mimi sasa hivi niwe milionea mwaka 2024, sasa niwe milionea kufika Disemba, lakini utashangaa nafika Disemba hajawa hata milionea, ila akawa tu zilionea kwa sababu hana chochote.
Sawa, na kwa zilione. I say, nimefurahi sana. Kwa maana hiyo ni kwamba tunapotaka kuweka malengo, malengo yana mgawanyo.